Kama wewe.
Wewe hakuna tupenda kama Yesu.
Hakuna kama wewe, hakuna tupenda kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna wewe, hakuna wewe Nataka tuombe kwa sababu ya mhubiri ili tukaweze kulisikia neno la Mungu, tukaweze kufungua moyo wako, tukaweze kumtolea yote yako. Neno la Mungu litakapoingia moyoni mwako, likubali na ukaweze kulikubali, likaweze kubadilisha maisha yako. Likubali ambalo lililo neno lililo la uhai, ambapo unaona ya kwamba hakuwezekani, neno la Mungu linaweza. Bwana apewe sifa. Asanti Yesu, tunaliinua jina lako na tunasema ni asanti kwa sababu ya huu bari umetuleta, kwa sababu ya kutuhifadhi tena kutuleta hemani mwako siku hii ya leo, tukaweze kulisikia neno lako Bwana, kwa sababu ni neno lililo la uhai, ni neno ambalo si kama neno la binadamu. Jehova, neno lako linaweza mambo yote katika maisha yetu, linaweza badilisha ambapo Jehova tunaona ya kwamba haliwezi. Linaweza Jehova kutuondolea na shida zetu ambazo tunazipitia kwa kila siku. Jehova, neno lako linaweza kutupa na nguvu za kuweza kuendelea katika hii maisha. Jehova, acha mioyo yetu Jehova likaweze kulikubali, likaweze kuingia moyoni mwetu likiwa upya Jehova, likaweze kuja na kutenda ambalo lililo jema, lililo limeagizwa, likaweze kuja na kufanya katika maishani mwetu, kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Tunajipeana kwako Jehova, tukiomba ukaingilia kati maisha yetu, ukaingilia kati mawazo yetu, ukaingilia kati mafikira yetu Jehova, ukalete na upya Jehova katika maisha yetu, kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Tunangoja kusikia kwako Yawe, tunangoja kutendewa na wewe Jehova, kwa sababu wewe unatujua. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tumpigie mchungaji makofi.
Amen. You may have your seats. Naweza kuketi mbele za Bwana. You may have your seats before the Lord. We apologize for the online church, to the online church. We thought we are live for the last 1 hour, but I have realized we never got online. Na ndio maana saa hii tunaingia online, but I thank God we still have time to hear the word of God. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya kutuamsha na kwa sababu ya kutupa nafasi hii, na lile ambalo alitaka tusikie leo tutalisikia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa heshima zetu tunaweza tukasimama wale tulio mahali hapa, tukaweze kupigia Yesu makofi mazuri, tukapigie shangwe na vigelegele kwa sababu ya neema yake na fadhili zake katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus. Nataka uinue mkono wako kwanza, nikuombee kwa dakika moja. Inua mkono wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuheshimu na kukuabudu kwa sababu ya huyu msikilizaji anayenisikiliza, mfalme wa amani, akiwa hapa kanisani, akiwa nje ya nchi hii, akiwa katika miji mingine ya nchi hii yetu. Tunakushukuru na kuliinua jina lako kwa sababu neema yako itashuka katika maisha ya kila mmoja, na tutaweza Mungu wetu kulinena neno lako kadiri ya mapenzi yako. Ni asante Bwana wa mbinguni kwa sababu kuna jambo jipya unalolifanya katika nchi yetu, kuna jambo jipya unalolifanya katika makanisa yetu, katika mioyo ya binadamu, katika familia na katika biashara, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuinua na kukusifu, maana wewe ni Mungu mwema na fadhili zako zinadumu milele. Asante Yesu kwa sababu ya upendo na kwa sababu ya utukufu wako katika maisha yetu. Katika Kristo Yesu tunaomba na kushukuru. Amen and amen. Pigia Yesu makofi mazuri unapoketi. Amen, amen. God bless you for coming, those that are in the sanctuary today. We thank God for you kwa sababu ya kuja kutushikilia tunapo stream this online. Nashukuru pia kwa sababu ya our dad Molito Kwa sababu ya your concern, nimeona ukiuliza kwa nini leo hatuhubiriwi, na nashukuru Mungu kwa sababu we have got an online now. You can share, you can like, and you can comment, and you can tag other people to come and listen to the word of God so that our God can bless us together. Amen. I am born again, Christ is the Lord. Naendelea katika imani kuhakikisha kwamba ninatembea na Mungu na kwamba neno la Bwana ambalo linatuongoza katika maisha yetu pia linanihudumia mimi kama mchungaji. Amen. Na kwa hivyo ninapohubiri na hubiri nikiwa nimeokoka na Yesu ni Bwana. Leo tunaangalia something here about allow God to take over. Praise the name of the Lord. Mruhusu Mungu aingilie. Ruhusu Mungu achukulie mahali ambapo umefikisha. Ruhusu Mungu atawale. Allow God to take over. In our daily lives kuna mambo mengi ambayo huwa yanakuja katika maisha ya mwanadamu, na yanapoingia katika maisha ya mwanadamu yanaleta matatizo, na sio matatizo madogo. Na wakati mwingine kama mwanadamu na kama mtu aliye na nyama na damu, huwa unasikia ya kwamba umelemewa na kwamba hauwezi tena ukaenda zaidi ya ulipo, na unasikia ya kwamba ni wakati wa kuachilia, unasikia ya kwamba ni wakati wa ku give up. Lakini tunasema hivi leo ya kwamba give that baton of your life to Jesus Christ. He will make sure that you succeed in the area that you require success. He will heal you in the area of your sickness, and he will uplift you where you are downcast. Maana yeye ana nguvu na ana uwezo mwingi. Bwana wetu apewe sifa. Sio mara ya kwanza watu kufika mwisho, na sio kwamba ni mara ya mwisho. Ati nikuambie na kuhakikishia kwamba hakuna siku katika maisha yako utajihisi ya kwamba ni kana kwamba umefika mwisho, lakini ninakuambia uwe na tumaini, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, na mahali wewe umeshindiwa, hapo ndipo yeye huwa anaingilia na anadhihirisha kwamba ana nguvu na uwezo wa kukupeleka hata mbele zaidi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nataka tusome neno la Bwana katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 na kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. The word of God says, a certain woman of the wives of the sons of the prophet cried out to Elisha, saying, Your servant, my husband, is dead. And you know that your servant feared the Lord, and the creditor is coming to take my two sons to be his slaves. Verse 2 says, So Elisha said to her, What shall I do for you? Tell me, what do you have in the house? And she said, Your maidservant has nothing in the house but a jar of oil. Then he said, Go, borrow vessels from everywhere, from all your neighbors, empty vessels. Do not gather just a few. And when you have come in, you shall shut the door behind you, and your sons then pour it into all those vessels, and set aside the full ones. Verse 5, So she went from him and shut the door behind her and her sons, who brought the vessels to her, and she poured out oil. She poured it out. Now it came to pass, when the vessels were full, that she said to her son, Bring me another vessel. And he said to her, There is not another vessel. So the oil ceased. Then she came out unto the man of God, and he said, Go, sell the oil and pay your debt, and you and your sons live on the rest. Praise the name of the Lord. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa wa imani na ni mtu ambaye neno la Bwana linasema the husband was one of the sons of the prophets.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo alikuwa hata mtumishi wa Mungu, na Biblia inasema ya kwamba wakati yule mwanamke alienda kwa Elisha, alimwambia, "Your servant my husband has died." Kwa hivyo ni kwamba hata yule mume walikuwa wanajuana na Elisha, na ni kwamba walikuwa katika huduma moja ya kutangaza utukufu na neema ya Mungu kwa wanadamu, lakini hilo halikuzuia huyu mwanamume akuwe na madeni, na neno la Bwana linasema alikuwa na vijana wawili, lakini alipokufa yule mdeni wake alikuja kudai haki yake. Alikuja akasema ya kwamba kwa sababu hamwezi mkalipa deni, nitawachukua watoto wako niende nikawafanye kuwa watumwa wangu mpaka pale ambapo deni langu litalipika. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine Wakristo huwa wana get confused, wanashindwa vile wanavyoweza kuingia katika matatizo huku wamemwamini Mungu. Sio wale tu watu ambao hawamwamini Mungu huwa wanaingia katika matatizo, hata wale walio katika imani huwa wanakabiliwa na changamoto katika maisha yao. Huyu tunamuona alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa katika ukoo wa kiunabii, lakini alikuwa na a huge debt ambayo inakosti watoto wake wawili. Lakini tunaona ya kwamba huyu mama alikuwa amefika mwisho, na alipofika mwisho akatambua ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu, na alienda kwake kumwomba vile ambavyo angeweza kumsaidia. Naye Elisha akamuuliza angetaka amfanyie nini. Akasema, mimi ningetaka tu haya mambo ya deni yaniondokee, ili nikaweze kuwa mtu ambaye watoto wake wataokolewa kutokana na hili jambo la kushikwa mateka wakawe watumwa. Bwana wetu apewe sifa. In the house of God there is solution for the things that we experience in our lives in the mighty name of Jesus. In the presence of God there is solution for the challenges that we are facing today. God in heaven sees the challenges that we are facing. God in heaven sees the pain that we are undergoing. God in heaven sees that delay in the payment of your salary. God in heaven sees how fast the enemies are approaching. And God is ready to provide a solution for you. Just allow God to take over your life completely and you'll be saved from enslavement in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Akamuuliza, wewe una nini? Nataka niseme hapa hivi kwamba hakuna hatari katika maisha kama mtu asiye na chochote. God will always demand that you have what we call contact point in your life. Ya kwamba ili akusaidie lazima kuwe na uhusiano, lazima kuwe na mtagusano mahali. There must be an interaction. There must be something that God should use to bless you, should use to solve your problems. Amen. Wakati ambapo Hezekia aliambiwa anakufa, kulikuwa na contact point ya Mungu kubadilisha yale mambo alikuwa amesema ya kwamba huyu mtu sasa anakufa. Akamwambia ya kwamba unajua mimi nimekuwa righteous na unajua mimi nimekutumikia, kwa hivyo ile ndiyo contact point yake. Praise the name of the Lord. Kumtumainia Mungu kabisa na kuwa ya kwamba wewe unahusika katika mambo ya Mungu na kuna mambo huwa unafanya katika ufalme ni investment enough, ili kwamba wakati wewe utakuwa unamhitaji Mungu na yeye anakuwa na sababu ya kukutumikia kama mtoto wake. Bwana wetu apewe sifa. Akaulizwa, what do you have? Sijui kama mnajua ni vibaya kuwa bankrupt. Ni kinyume cha sheria kukosa pesa mfukoni. Mnajua hivyo? Ya kwamba ukiporwa hivi upatikane huna shilingi kwa mfuko, you are a threat to this nation. Kwa sababu wewe unaweza ukapora wale watu wengine. Mtu yeyote ambaye ni bankrupt, imagine, cannot even be allowed to take leadership positions in this country. Mimi huwa naangalia requirement to be an MP, to be a president. Watu Zote na taasisi za kiuchumi zikisema this man has nothing, hawezi ukaruhusiwa kuwa kiongozi. You are not supposed to be allowed to take any leadership position, even in the kind of to become a leader, as somebody when you have nothing. It is good to realize that it is our efforts as we continue involving God that we make sure we are not empty-handed even when we go before the Lord. Bwana wetu apewe sifa. Musa alimuuliza Mungu, nitaenda kuambia hawa watu ni wewe umenituma, na mimi unaniona vile nilivyo, ishara nitakayo onyesha kwao ili watambue wewe ndiye Mungu itakuwa gani? Mungu akamuuliza, uko na nini mkononi mwako? Akamwambia, nina kijiti ambacho huwa ninatumia kuchunga. Mungu akamwambia, kiangushe chini. Alipokiangusha chini kikawa nini? Nyoka. Akamwambia, inua tena, kikabadilika na kuwa kijiti. God would want you to have something that he can use to turn your fate into something meaningful in this life. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kama hakukuwa na oil, yule mama ni nini ingekuwa multiplied? You must have at least a little. You must have at least a little faith. You must first have a little trust. You must have at least a little dignity. You must have at least a little integrity, so that God will operate your life starting from that point. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Kuna mwajiri mmoja wa makampuni ya manufacturing, ya utengenezaji wa vyombo, ambaye amesema yeye amechoka kuinvest mali yake Kenya na anaajiri Indians, lakini hawezi akaajiri wa Kenya kwa sababu unapowaajiri wao wanaingia pale wakiwa na intentions za kujitajirisha wenyewe. Yani they do not have any trust. Hakuna mtu ambaye unaweza ukatrust. Akiingia pale akiuza 10,000 anaandika 8, maana yeye sio mwaminifu. Ni lazima mtu ambaye Mungu ata take over akuwe na at least the minimum requirement ya kinachohitajika mbinguni ili qualify kwa baraka za Mungu. Praise the name of the Lord. Kuna mama alifika mwisho, akamwendea Yesu, akamwambia Yesu, ninakuomba umponye mtoto wangu, maana mtoto wangu amekuwa mgonjwa na sina namna. Yesu naye akamwambia, you are not a believer, na mimi siwezi nikaponya mtoto wako, maana kumponya mtoto wako ni kama kuchukua chakula cha watoto nipatie mbwa. At least you must be born again to become a heir in the kingdom of God. Praise the name of the Lord. God will not take over if you do not allow him. Bwana asifiwe. Haleluya. Hauwezi ukatumia miti na tudawa na sijui nini kuwekea mume chakula ili akuwe humbled, ili atulie nyumbani, halafu ukuje upige magoti tukuwekee mikono ati familia yako iwe na amani. You must have the least minimum. Lazima ukuwe na jambo ambalo unaweza ukasimamisha mbele ya Mungu ya kwamba nimevumilia vya kutosha, huyu mwanamume nimemuonyesha upendo vya kutosha, huyu mwanamume nimempa heshima inavyohitajika, nimemrespect yangu yote, lakini haridhiki. Naomba sasa you take over. If you don't allow God to take over, he will not even come near you. Praise the name of the Lord. Huyu mama aliulizwa, uko na nini? Akasema niko na mafuta lakini kiasi kidogo. Akaambiwa hicho ndicho Mungu anachokihitaji. Haleluya. Kuna watu ambao uovu ulio ndani yao ni kikwazo kikubwa ambacho huwa hakiruhusu Mungu achukulie maisha yao mahali ambapo wamefika mwisho. Yaani mtu anachukia watu tu bure. Yaani mtu tu haoni watu wako na thamani. Yaani mtu haoni mtu kama ni mtu. Yeye ndiye peke yake anayejua mambo yote, ndiye anayefahamu. Hakuna mtu atakayemheshimu katika hii dunia. Bwana Yesu anasema hivi, na leo neno la Bwana linasema hivi ya kwamba ni Afanye jambo katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wewe unataka msaada, ushawahi saidia nani? What does the word of God say? Mama ametusomea hapa akasema nini? Tell the righteous. That is Isaiah chapter 3 and verse 10. Tell the righteous. Waambie watakatifu wasife moyo. Kwa nini? Maana watakula matunda ya utakatifu wao. They shall eat the fruits of their labor. Bwana wetu apewe sifa. Sio ati Mungu tu atawahurumia, hapana. Ile kazi wamefanya itazaa nini? Matunda. Ile effort umeweka, hiyo commitment umetoa ndani ya kazi ya Mungu, hiyo commitment umetoa kusaidia familia yako. The last time God gave you money, you ran away from your family. The last time God made you rich, you went and had another wife, a side chick somewhere, and you are telling God to remember you with money now. God is saying, you are not allowing me, because once I bless you, you do not allow me to take over. You take over your life and you live the life as you wish. And therefore, I am not taking over your life. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Wale wachungaji ambao hawaallow Mungu a take over. They don't live in righteousness, they don't live in reality, they don't live in truth. Akikuja hapa anafanya sarakasi, akikuja hapa anafanya vituko, anaendea hata nguvu za giza ili aonekane kana kwamba ana nguvu. Naye akiita Mungu, Mungu hata akaribii pale. Lile kanisa linaishi maisha ya uongo. Ni lazima ukuwe na minimum trust kutoka kwa Mungu ili akaweze kuhakikisha ya kwamba anaingilia maisha yako mahali hapo. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Watu wengi katika marriage wanakosa kusaidiwa na Mungu kwa sababu marriage yenyewe ilianza kwa uongo. Haleluya. Mtu akaenda ili akubaliwe, ili apendwe na mrembo, akamdanganya hata anafanyaga kazi State House. Anamwambia yeye ameajiriwa na serikali. Anamwambia yeye anafanya kazi kwa bank. Na wakati amepewa na mdosi pesa aende akabank, anapitia mahali kademu kako. Anaenda anamuonyesha manoti, alafu anasema sasa si unaona ni wewe unakataanga hizi pesa. Kama tu hivi unaweza kubali nikuoe, hizi pesa zote zinaweza kuwa zako. Lakini kwa sababu hutaki mambo yangu, anazirudisha kwa mfuko na anaenda. Msichana anadanganyika, anaingia kwa marriage. Na alikuwa anapelekwa kwa rafiki. Wakati wa date anapelekwa kwa rafiki. Sasa anapelekwa kwake, anapata kijamaa kinalalia cattle na kinafanya kazi kwa bank. Yaani maisha yakianza kwa uongo yanakosa mahali ambapo Mungu anaweza akaingilia. Huyu mama alikuwa mkweli. Alipoenda kwa mtumishi wa Mungu, hakwenda kumwambia kuna mambo yananisumbua. Alienda akaongea ukweli, akamwambia hata kama mume wangu alikuwa nabii, alikuwa mtu wa kuchukua madeni, na alipokufa alikufa kama hajalipa madeni ya wenyewe. Na kwa hivyo wenye hilo deni wamekuja na wanasema wanataka kubeba mtoto. Ule ukweli unaokoa mtu. The word of God says, you shall know the truth and the truth shall set you free. Huyu mama akajua, nitaambia mchungaji kweli, nitaambia nabii wa Mungu kweli, nitamwambia hii kukosa mtoto kwangu ni mimba niliavya. Nitamwambia kwamba hii biashara yangu hivi imebomoka, ni kuhusisha, nimehusisha uchawi ndani yake. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Si ninasikianga magari mengi hapa Nairobi, ati buti zao kuna ile buti ati nyingine zimefungiwa nyoka. Kuna mtu na aliniambia kweli, kwa sababu yeye alikuwa dereva wa hayo mabasi. Akaniambia asubuhi kuna mahali walikuwa wanaenda wanaegesha gari lao, mrembo fulani anakuja na spray, ana spray hiyo gari outside, na ndani anaenda ana spray kwa viti. Na alikuwa ananiambia ya kwamba hilo basi kutoka saa 10 asubuhi lilikuwa linasimama saa 8 kupumzika, ati kidogo. Halisimami stage, hakuna askari Linaweza likamata, linaguza magari yenyewe na linaenda. Hakuna mtu ambaye anaweza fikiria kulichukua, maana kuna nguvu nyingine ambazo zimekuwa attracted na ambazo zina attract watu hata kuingia. Likipitia pale watu wote wanang'ang'ania kuingia ndani, yaani linavutia. Praise the name of the Lord. But he told me, I thank God because whenever I was there, na ni mchungaji, whenever I was there, halikupata accident. Maana magari hayo ya mtu wakati alikuwa yanapata ajali, ni watu wachache sana walikuwa wanaokoka. Wale watu wengine on board walikuwa wanakufa wote. Praise the name of the Lord. Yaani yale mambo unayoyafanya hayamruhusu Mungu ku take over, lakini wakati shetani ametake control ya maisha yako, unahangaika milele na hakuna mtu wa kukuokoa. Just allow God to take over. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Nyinyi najua mnajua kuna mambo mengi kama saa hii. Watu wengi sana hata hapa wamesimamishwa kazi. Watu wengi hata hawajui kama wako job ama hawako. Hata hauambiwi, hata mdosi hasemi, yani anakaa tu hivi giza giza. Lakini when you allow God to take over, you are safe. Praise the name of the Lord. Because God will give you an idea. Nimesumbuka sana juzi kwa sababu ya biashara yetu. Mnaamka asubuhi, ina involve mambo ya institutions, lakini institutions zote zimefungwa. Mama anakaa pale kuanzia asubuhi, ameosha vizuri, anakaa pale akisikiliza music, anatumia stima. Inafika jioni sasa kufunga, hakuna customer amekuja. Mimi nakuja namwambia hii kitu tuuze hizi vitu kwa second hand. Ananiambia acha tuone vile Mungu atafanya. Praise the name of the Lord. Na wakati unaambiwa Mungu atafanya, umefika mwisho, kwa sababu tumbo linaitisha chakula, watoto wanaitisha matunda, na hawaelewi sio zile siku ambazo ulikuwa unawanunulia bila kuitisha. Mpaka mtoto anatoka nje kwenda kuomba mtu mwingine, nipe chungwa, maana hakuna pesa za kununua. Lakini nataka niwaambie leo, tukiruhusu Mungu aingilie kati, maisha yetu yatachukua mkondo mpya katika jina la Yesu Kristo. Hatutahangaika, hatutakufa moyo, maana Mungu wa mbinguni ni lazima atatuletea solution ya lile jambo ambalo linatusumbua katika maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. There is a lot of danger. Today it is not compulsory for anybody to sit down and eat. Sio compulsory. Lakini turuhusu Mungu to take over. Bwana asifiwe. Si wanaume tuko na shida. Yaani uko na biashara kama hiyo yangu nimesema. Hakuna kitu kimeingia siku nzima. Na umezoeana hapa kuitana darling na sweetheart. Na ukisema hivi alafu unapatiana 500 iende ikanunue chakula. Lakini hii leo umeingia unaitana tu ma sweetheart empty handed. Nafikiria nani atakuita darling? Life inakuwa ngumu, unakaukiwa, unaangaliwa kwa macho ya paka. Yaani mtu anakuangalia hivi, anashindwa ni mwanaume, ni gumegume limeingia. Nitalea watoto, nilee huyu mwanamume. What am I supposed to do in that case? Allow God to take over. And you tell him genuinely, God, I am not able, but I want you to take over. God, I am not able, but I have allowed you to take over my life because there is danger of extinction in my life in the name of Jesus. Hallelujah. Wanaume wananipigia simu wananiambia, Pastor, mke wangu hata ametoa idea niwapeleke nyumbani au nimpe fare. Na mwingine alipatia mke wake fare, badala ya aende kwake kwao nyumbani kwa kina baba, akaenda kwao sasa akarudi kwao. Kama ni kupotea amepotea. Wazazi walipomuuliza kwa nini umekuja, akawaambia fulani ameshindwa na sisi. The only person who can understand you completely is God Jehovah. Praise the name of the Lord. Huyo ndiye anayejua moyo wako. Anajua sio kutaka unataka kuwatesa. Anajua sio kutaka unataka kutoleta pesa. Anajua sio kutaka unataka kutolipia watoto school fees. Anajua ya kwamba unaamka lakini kazi haipatikani. Unafanya kazi lakini mshahara hautoki. Yeye huyo Mungu wa mbinguni, when you allow him to take over, God will always be in control. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tusome kitabu cha Esther. Tusome kitabu cha Esther. Esther chapter 7. Esther unafungua Job. Eh? Fungua Job. Job iko kabla ya Psalms. Ukifungua Job unarudi nyuma kitabu kimoja. Nataka tusome verse 9 and verse 10. Nyinyi mnajua akina Esther walikuwa watu ambao walikuwa exile. Walikuwa mateka katika nchi ile. Hello? Si hiyo historia kidogo ni nzuri. Na Kaesta kalikuwa ka servant kwa boma ya king. Alikuwa servant. Na Mordekai anko yake na ndiye alikuwa amelea Esther. Hello? Alikuwa gateman. Bwana asifiwe. Wale watu huwa tunaita soja. Sasa soja kwa gate. Na siku moja watu wawili, read from chapter 4, utasikia hiyo story. Watu wawili katika lile lango la mfalme, senior people in his palace, wakapangana kuua mfalme. Naye Mordekai akaamua kufichua siri, na kwa hivyo kwa kufanya vile akawa ameokoa maisha ya mfalme. Lakini kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Haman, na ambaye hakuwa anataka kuona Mordekai hata kidogo. Na Mungu kwa njia zake akafanya Vashti akuwe mkorofi kwa mfalme, na kwa hivyo mfalme akakuwa advice na elders ya kwamba wasichana wapitishwe mbele yake, achague msichana ambaye angependa. Amen. Na kwa hivyo walipopita pale mbele yake catwalking haijaanza saa hii. Catwalking ilianza wakati wa kina Esther. Esther akapitia hapo akacatwalk, mfalme akaangalia akasema, okay, forget Vashti, nataka kale kasichana, kale ka slave girl ndiye ninataka. Esther hakuwa slave queen, alikuwa slave girl, lakini akakuwa slave queen. Hello, praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa wakati Esther akiwa sasa ni queen, Haman akapanga njama ya kuua Mordekai. Na Biblia inasema ya kwamba hata alijenga agano 75 feet ya kuhang Mordekai. Na aliambiwa na mke wake pamoja na marafiki zake, kwa sababu unaudhika sana, hata queen amekuita katika banquet mkakule na mfalme, lakini akipita kwa gate, neno la Bwana linasema Mordekai akakosa kusimama na akakosa kutambua Haman. Haman akaenda nyumbani akiwa amekasirika sana. Alipoenda akiwa amekasirika sana, mke wake akamwambia, ua huyo jamaa, ua yeye. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini tunajua wakati Waisraeli walikuwa wauawe, Mordekai alienda akamwambia Esther, tuokoe. Mungu alikuweka katika hiyo position ya queen ili utuokoe. Esther akawaambia wao waende wakaombe, na yeye akambembeleza mfalme, na ilitukia ya kwamba waliokolewa. Praise the name of the Lord. Unaona, lazima kuna kakitu. Mordekai angekufa, lakini kuna contact point, ango yake Esther. Lazima ukuwe na watu unajuana na wao katika hii maisha, au utaenda kupanga laini mpaka usiku utakufia hapo. Bwana wetu apewe sifa. Hautajua daktari wa meno, utaumwa na jino, uumwe na jino na hauna maana. Wewe huwa huongei na watu, unajaribu kuing'oa na pliers haitoki. Lazima ukuwe na watu unajuana na wao, mtu ambaye anaweza kusema huyu tunamjua. Praise the name of the Lord. Si tusome 7, 9 and 10. What does the word of God say? Now, Harbona, one of the eunuchs, said to the king, "Look, the gallows 50 cubits high, which Haman made for Mordecai, who spoke good on the king's behalf.
Is standing at the house of Haman. Then the king said, "Hang him on it." When you allow God to take over, he exchanges your calamity and gives it to somebody else. Hiyo hamjasikia. Wakati ambapo umeruhusu Mungu kuchukulia maisha yako completely, ile ghadhabu ilikuwa ikupate, anaibadilisha. Wewe unaokolewa na hiyo ghadhabu inamwendea mtu mwingine. Haman alikuwa ametengeneza galo ili akaweze kumnyongea Mordekai pale, lakini na unajua alipatwa akibembeleza Esther, akimwambia Esther, "Oh, nisamehe, sikuwa ninajua ni anko yako, sitawahi rudia tena." Mfalme alikuwa ameenda kujibarizi kidogo kwa sababu ya hasira, alikasirika akatoka nje. Akirudi akapata Haman akiwa amepiga magoti kando ya Esther. Mfalme akasema, "Oh, hii takataka inanisumbulia mpaka mke wangu." Yaani aliona kama Haman anapapasa mke wake, akasema auawe immediately. Mmoja wa wafanyikazi akasema alikuwa amejenga garo pale kwake na iko nje yake, aende asulubishwe pale, aende ahangiwe hapo. Praise the name of the Lord. When we allow God to take over our lives, wale maadui zetu, lile jambo wanalotutakia litawapata wao katika jina la Yesu Kristo. They are going to face the consequences of their plans in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Mimi mtu asifikirie tu kunitakia mabaya ni hivi hivi. Hello? You don't just go away with it. Utanitakia mabaya, God will make it bounce back to you. Amen. Unanipangia kufilisika, Mungu anafanya ufilisike. Na hivyo hivyo kunaenda. Unapanga niuawe, mkija kuniua, gari lenu linapata accident. Mnakufa, ninabaki tu kuja kuwazika. Maana neno la Mungu linasema yale uliyoyapangia wengine, lile shimo ulilochimba ili wengine waanguke, wewe utaanguka katika hilo shimo. Ni vizuri wapendwa, tumruhusu Mungu huyu achukulie maisha yetu yote, maana tukichimbiwa mashimo tunaenda kuangalia wameanguka kiasi gani, maana our God will always protect us. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mtu anakuendea kazini akifikiria utafutwa na unafutwa. Ukifutwa after 2 weeks, hey, mdosi anagundua kuna mambo hayaendi vizuri, anasema okay, there must be somebody important who left this company, and this one was the cause of her, this one was the cause of him leaving. Wewe enda, yeye apigiwe simu arudi, maana Mungu amechukulia maisha yako. He has taken over and he cannot allow you to be hung in Jesus' mighty name. Hallelujah. Mfalme akasema chukueni Haman mahali alikuwa ameunda ili aweze kuhang Mordekai, nendeni mmuweke hapo juu. Praise the name of the Lord. Yaani watu wa Mungu, listen, watu wa Mungu kucheza na wao ni hatari ile hujawahi ona. Hakuna kitu sumu kama kuchezea mtu wa Mungu. Yaani mtu yeyote ambaye huwa anapiga magoti na kuita Mungu, kumchezea ni unataka kukufa rahisi. Na mkionaona tu kama ni mchezo, Acts chapter 5 verse 40. Biblia inasema mtu mmoja akawaambia, hawa watu achaneni na wao. Akina Petro, wachaneni na wao, maana kama hili jambo wanalolifanya limetoka kwa Mungu, hamwezi mkapigana na hawa watu. Praise the name of the Lord. Kama huku kuimba huwa tunaimba kumetokana na Mungu, hakuna mtu anaweza akatutikisa katika jina la Yesu Kristo. Kama huku kuhubiri huwa tunahubiri kumetoka mbinguni, hakuna mtu ambaye anaweza kukutikisa katika jina la Yesu Kristo. Huo ushuhuda wako hauwezi ukaisha kama umetoka kwa Baba mbinguni, hauwezi ukatikiswa. Just allow God to take over. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ati atafilisika. Huyu atarudi gĩcagi. Atarudi. Wewe nĩwe ũcokanagia gĩcagi. There is God in heaven. When he takes over, Everything remains good. Haleluya. Mambo yote yanabaki kuwa salama. Hati waambieni hawa watu. Hawa watu wachaneni na wao. Hello? When God takes over your journey, you travel safely. Mlisikia aje wakati wana wa Israeli walikuwa wanafuatwa na mfalme Farao? Mmoja wa viongozi wa vita aliambia Farao, hawa watu wako na Mungu, acha waende. Acha kukibizana na hawa watu. Farao na yeye na roho yake ngumu akasema mafarasi yaongezwe kasi, twende. Praise the name of the Lord. Mungu anaona he, na hawa watu watafikiwa kama hawajafika kwenye Red Sea, na hawa wajinga nataka wakufie Red Sea. What do I do? Biblia inasema Mungu, malaika wakatumwa kutoka mbinguni. Walikuwa magari ya vita ya Farao yakiendelea kusafiri, malaika wanashuka, wanatoa magurudumu, wanatoa magurudumu, wanadelay kuwafikia wana wa Israeli mpaka wakati wana wa Israeli waliingia mpaka katikati ya ziwa, naye Mungu akaruhusu wawafuate. Bwana wetu apewe sifa. Wakifika mwisho akawafunika na maji yakaendelea kuendelea, samaki wakaendelea kuswim, waves zikaendelea kupiga kama hakuna kitu kinaweza fanyika. Nao maadui wa wana wa Israeli wakaelea juu ya maji kule kando kando wakiwa wamekufa. Maana mtu yeyote anayeruhusu Mungu kuingilia kati maisha yake hayawezi yakaingiliwa na mabishano mengine, maana Mungu aliye na uwezo anakuja na kukupigania katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Watafunga biashara, watafunga biashara ukiwa tu hapo. Wanaangalia wanakosa ni nini unauza, maana kashop ndani hakana kitu, kako na chumvi na sindano na headache na nyingi ni wewe unakunywa. Lakini nakuambia hivi kwamba kwa sababu uliruhusu Mungu atake over, hata kama kako na chumvi peke yake na Panadol, ukimaliza hiyo Panadol unaleta sukari gunia mzima, ukimaliza hiyo sindano unangoja Bwana wa mbinguni anakuletea unga, unangoja Mungu wa mbinguni anakuletea sukari katika jina la Yesu Kristo. Maana when you allow God to take over, it cannot be over in your life. Haleluya. Hizi Mungu ni mwenye nguvu na uwezo. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Nguvu zake za shangaza dunia, ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele. Haleluya. Bwana asifiwe. You know, there are people who don't know even how we survive. Tell them anyhow, somehow, we survive. Hallelujah. Tell them anyhow, somehow, we can survive because we have a mighty and powerful God that we are allowed to take over our lives. Hallelujah. Si tusome tu tusikie kama ni kweli whether he is ready. Our God is ready to take over. Let us go to the book of Matthew chapter 20, chapter 11 verse 28. Matthew chapter 11 verse 28. Mi napenda Mungu. Akija, anakuja kwa nguvu, anakuambia usijali mwanangu. Things are okay. I am in control. I am in control. Verse 28. Matthew 11:28. Come to me all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your soul. Njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ichukueni nira yangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tumesema there must be a contact point. Mungu amesema kujeni nyote mnaoteseka na mliolemewa na mizigo mizito. In short, allow God to carry your burdens. Amen. Mizigo yetu Kwa Yesu. Magonjwa yetu kwa Yesu. Si tunajua kuna magonjwa mengine hata daktari hajui atatibu na nini, hata yeye akiwa mgonjwa hatajitibu, lakini ukweli ni kwamba Yesu ako na suluhisho. Amen. Mungu wetu ako na nini? Na suluhisho. Anasema njooni kwangu nyote mlio nini? Nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Ichukueni nira yangu, maana nira yangu ni nyepesi, na mimi ni mpole wa mioyo, nitazipumzisha nafsi zenu. Our God is more than ready to take our heavy burden. Hallelujah. Our God is ready to take poverty from us and give us riches. Our God is ready to take our sorrows and give us joy in the mighty name of Jesus. And because He is Lord, when we allow Him to take over, He takes over completely. He is powerful. Leteni mizigo. Hallelujah. Do you know where to take your teenagers who are giving you headache? Take them to Christ. Wapelekee Yesu. Hey, wapelekee Yesu. Wapelekee Yesu. Watu wengine waliniambia, niambia pastor, unaleta siasa hapa, tutakuunda. Pastor, unaleta siasa hapa, hata wewe tutakuunda. Tutakuunda. Aliniambia usituheshimu, lakini heshimu hii. Inaitwa crowd. Yes, pastor. Unakuja kutufundisha kazi. Mmoja akatoka huko akakuja. Mzee ni nini? Akaambiwa na chief, huyu ni pastor. Akasema tutamuunda asikuje kutufundisha kazi yetu. Nikawaambia okay. Umesema hivyo acha niende nikuje. Akaniambia nini? Nataka nipige simu kujiwe. Kamwambia hapana. Sio kitambo, itoe simu yako na mimi nipige yangu. Tuone ni ya nani itajibiwa haraka. Praise the name of the Lord. Wakati ambapo anaenda kupiga simu hivi, na mimi napiga yangu, naambia Yesu kimeumana, mwana wa Mungu. Ukiwa mbinguni unaona mimi tu ni juu, ni nguvu najipea, sina bunduki, sina kiraoni, Baba wa mbinguni shuka. Praise the name of the Lord. Shuka tena jambo kimeumana. Ananiambia, namwambia wewe piga, piga yako na mimi nipige yangu. Na nikamwambia na hii ndio mambo askari wanafanya, unasikia wameamka Wajir na huko Garissa mahali kame chini. Piga yako na mimi nipige yangu. Nikapiga simu nikaanza kutembea hivi. Nilikuwa nataka kupigia pastor mwingine nimwambie akuje aniangalie kimeumana. Wakati waliona napiga simu na nimekaa relax, mkubwa akatoka, walikuwa wanamuita Siria. Akatoka ndani ya ofisi, akakuja akaniguza kwa bega, akaniambia achana na hawa. Sasa ni mimi tunaongea na wewe. Waambia msisubue pastor, ni yeye huwa anatuombea. Ondokeni hapo mara moja. Alafu akawaita kwa ofisi akawaambia, mkiona mtu akisema upige yako na yeye apige yake, haujui ni nani anapigia, unaweza ukafutwa kazi rahisi. Nikajua Yesu mwana wa Mungu, nimekuruhusu utake over na ume take over. Nikaulizwa unakunywaga soda gani pastor? Nikamwambia ninakunywaga soda juu ya kutengeneza hapo koo, maana ninahitaji sauti ya kuhubiri. Our God responds to our cries when the situation is so difficult to deal with. Tell God, come and deal with it in Jesus' mighty name. Letea Yesu mizigo yako yote. Amen. Hebu tusome tu kidogo hapo. Tusome John chapter 5. Soma John chapter 5 usikie. Usikie tu. Usikie tu. Yaani this word of God is very sweet. Usikie tu vile neno la Bwana linasema. Listen to this. Listen to this. John chapter 5 verse 2 and 3. Now, there in Jerusalem by the sheep gate, at a pool which is called in Hebrew Bethesda, having 5 porches. In this lay a great multitude of sick people, blind, lame, paralyzed, waiting for the moving of the water. For an angel went down at a certain time into the pool and stirred up the water. Then whoever stepped in first, after Of the water was made well of whatever disease he had. Now a certain man was there who had an infirmity 38 years. When Jesus saw him lying there and knew that he already had been in that situation a long time, he said to him, "Do you want to be well?" The sick man answered him, "Sir, I have no man to put me into the pool when the water is stirred up. But while I am coming, another steps down before me." Jesus said to him, "Rise, take up your mat and walk." Bwana wetu apewe sifa. Hallelujah. When Jesus looked at him, realizing, knowing he had been in that situation already for a long time, asked him, "Do you want to get well?" Praise the name of the Lord. Our God is looking at your situation that imekwama for a long time, and he's asking you today, do you want to get out of that situation? Praise the name of the Lord. He does not require you to bury your head in the sand. He does not require you to dip yourself in the water 10 times. He does not require you to pray rosary. All he is demanding is, take your mat and walk. Bwana wetu apewe sifa. Tuanze kutoka, kutembea, kutorokea yale mambo ambayo yametuweka katika infirmity for a long time. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kina mama na wanaume na waomba muanze kupona ulcers za maisha kuwa magumu saa hii katika jina la Yesu. Ulcers zianze kukauka sasa katika jina la Yesu. Pastor ndiendaga kũrakara, igue ũrĩa banjĩraga. Pastor, niĩ ndiendaga kũrakara, nĩkĩ? Ndũĩ nĩngoragwo na ulcers. Ndarakara ũguo nyongo itĩrĩkie njiguaga ta ngũkua. Sasa ambia Yesu, I want to be healed in Jesus' name. I want my life to be restored in Jesus' name. I want to experience the goodness of heaven in the mighty name of Jesus. Do you want to be made well? Ukitaka kufurahi, wale watu huwa mnasema ya kwamba haujawahi jua watu huchekesha nini. Allow God to take over. Allow God to take over, and you will know the meaning of happiness in your life in Jesus' mighty name. Why don't we stand on our feet and tell God, we want you to take over our lives. I want you to take over my situation. I want you to take over my family. I want you to take over my business. I want you, Jesus, to take over every situation that I am going through. I want you to take over. I want to take this bed and I want to walk again. I want to stand on my feet. Jehovah God, deal with my enemies in the mighty name of Jesus. Deal with my enemies in the name of Jesus. As per your promise to Abraham that you make my enemies to be your enemies. In Jesus' mighty name, we praise and we worship you, God, because none of us, oh Jehovah Father, shall be defeated by the situation in which we are in, because you are setting yourself in. You are taking over our lives now. You are taking over our husbands now. You are taking over our children now. You are taking over our businesses now. You are taking over our jobs now. In the mighty name of Jesus. Jehova Mungu wa miungu, Mungu unayetawala, chukua sasa, tunakupa mamlaka leo katika jina la Yesu Kristo. Utawala wote ni wako, nguvu na uwezo ni zako katika jina la Yesu Kristo. Yehova Bwana wa majeshi, wakumbuke watu wote popote walipo ambao huwa wanasupport hii ministry katika jina la Yesu Kristo, ambao husaidia kwa kununua bundles. Jehova Mungu wa mbinguni, wanapokuita ukawakumbuke kwa sababu ya jambo hilo, ambao huwa wanalipa hizi stima. Mungu wa mbinguni, wanapokuita kwa sababu ya changamoto katika maisha, ambao huwa wanasaidia katika kulipa rent. Mungu wa mbinguni, ninakuomba leo katika jina la Yesu Kristo, wanapokuita ukawasikie, wakileta mizigo yao kwako ukaichukue katika jina la Yesu Kristo, wakikuletea shinikizo la Mawazo mbele zako ukayachukue in the mighty name of Jesus. We give you glory and honor. We thank you, Jehovah God. We allow you to take over our lives now. In the mighty name of Jesus. Wazazi wanahangaika kwa sababu ya watoto. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, take over their children in the name of Jesus. Oh, these teenagers of today, we praise you and we worship you because you are taking over in the name of Jesus. You are taking over our businesses. You are taking over our families in the name of Jesus. You are taking over, Jehovah, our health in the mighty name of Jesus. Take over this church, Jehovah. Take over the pastor in this church. Take over his family. Take over the families of the members. Take over the families of the leaders in this place. In the mighty name of Jesus. Take over our nation because you are the Lord and God. In the mighty name of Jesus. Nataka tukainue mikono yetu kwa dakika moja, tukaombee nchi hii. Nchi hii ina matatizo mengi, na kama Mungu hatachukua hii nchi mikononi mwake, hii nchi ni kusambaratika, inasambaratika. Hii nchi ni kuisha, inaisha. Kila wakati ni mikopo, kila wakati ni shida na matatizo. Bei ya bidhaa inaendelea kupanda. Ni vizuri tuambie Bwana, inua tu mikono yako umwambie Bwana, take over Kenya now in the mighty name of Jesus. Take over Kenya now in the mighty name of Jesus. Take over the leadership of this country, Jehovah. Take over. We allow you to take over, Lord. We allow you to take over the leadership of this country. Oh, the economics of this country, the financial situation of our country. In the mighty name of Jesus. Oh, too much killing, Jehovah. We pray, Lord, that there are no more people that are losing their lives in Jesus' mighty name. We give you glory and all the adoration because you are taking over this country in Jesus' name. Heal us of our sicknesses, Jehovah. Make our country to produce, Jehovah. Bless this soil in the mighty name of Jesus. Bless the soil of this nation in the mighty name of Jesus. Bless the soil of this nation. Release the heavens, Jehovah, that they may release the rains, that your people may be well fed in Jesus' mighty name. Ninakaa Jehova Bwana wa mbinguni, ninaongea kinyume na vifo vingi vinavyotokea kila mahali ni kifo, kila mahali ni kifo, kila siku na dakika ni vifo. Ninatangaza maisha ya kudumu katika jina la Yesu Kristo. Ninawatangazia wote walio wagonjwa uponyaji in the mighty name of Jesus. Wote wanaohangaika na mawazo yao yanaumia, ninawatangazia uzima wako katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza nguvu na uwezo wako in Jesus' mighty name. Amen and amen. Nataka tukapige makofi kwa Yesu kwa sababu anaenda ku take over our country in the name of Jesus. Nataka tuchukue dakika nyingine moja tuombee familia zetu. Bwana asifiwe. Na uombee familia zote zinazohangaika. Sijui kama mmeona vile familia watu wanauana, sijui kama mnaona vile watu wanatiliana sumu, na wale ambao hawauani wanajiua wao wenyewe. Kuna rafiki yetu hapa amejirusha kwenye shimo la maji juzi tu on Monday this week, na si mtu hivi hivi, ni mtu anapata kama 200,000 per month na mke ako job. I cannot mention the name kwa sababu ya exposure ya maisha ya watu, lakini ukweli ni kwamba watu wanahangaika hapa tu Ngoigwa, hapa Sijas. Mtu alijirusha kwenye shimo la maji na ni mtu alitire teacher, mtu ako na pesa, ako na pension, ako na manyumba analipisha, lakini maisha ati alipimwa akaonekana ako na sukari. Yaani mtu anachokeshwa na maisha kiasi cha kujiua. Ni vizuri tuambie Mungu, stress hazitatupelekea pale. Familia zetu zitasimama katika jina la Yesu Kristo. Fungua mdomo wako, mwambie Bwana, familia zetu zitasimama, zitaishi zikiwa zimesimama, maana you are taking over today. We are allowing you to take over in the mighty name of Jesus. Wake wetu hawatauawa na stress, waume zetu hawatauawa na stress, watoto wetu hawatauawa na stress katika jina la Yesu Kristo. Zile familia ziko na vita nyingi, Bwana take over today in the mighty name of Jesus. Take over Jehovah, take over Jehovah, take over Jehovah. Cause a change, stir the water Jehovah in the pool now in the mighty name of Jesus. Speak a word of healing to the families in Jesus' name. We worship you and we give you glory in Jesus' mighty name. Amen. Naomba tukaweze pia kuinua mikono. Nataka nikawaombee watu wote ambao huwa wanatusupport kama kanisa. Ukiwa mmoja wao, wewe umekuja hapa, wewe unayetazama, Online, wewe ni mtu muhimu sana kwa sababu tunajua sasa makanisa yamefungwa na Mungu amekuwa akitutembelea in a wonderful way, na imekuwa hivyo kwa sababu ya watu. Kuna watu ambao wakati mwingine unaona amesema, "Pastor, hizo ni bundles, nunua bundles nazo, pastor, nunua maji, pastor, fanya hivi. Nilisikia rent ni kulipa, huwa mnalipa. Ninaomba hizi pesa ukatumie ukaongeze kwenye rent. Najua pastor, gari lako pia huwa linatumia mafuta, ongeza hizi." Na ninashukuru jina la Mungu kwa sababu ya jambo hilo. Ninaomba kisima, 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 kisima kikaweze kuishi kila wakati kikitoa maji katika jina la Yesu Kristo. Usiwahi katika maisha yako, inua mkono wako, inua tu mkono wako, kisima hicho kisiwahi kauka katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana katika kitabu cha Mhubiri, katika kitabu cha Kohelethu, katika kitabu cha Ecclesiastes chapter 1 and verse 6 and 7, the word of God says, mahali maji huwa yanatoka, hapo ndipo huwa yanarudi. Bwana, ninaomba mahali hizo pesa huwa zinatoka zikarudi zingine katika jina la Yesu Kristo, zikawe multiplied in the mighty name of Jesus. Watu wako wanapoendelea kutukuhudumu pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, through great support that they give us, ya viewing, ya kuangalia, ya kucomment ya kwamba wamebarikiwa, ya kutuma pesa zao ili zikaweze kutumika katika huduma hii. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo maisha yao yakawe mazuri zaidi, wasiwahi lia na wasiwahi regret kwa nini Mungu wa mbinguni wanasuffer katika jina la Yesu Kristo. Tunamwombea baba yetu akiwa UK anaitwa David Molito. Tunamwombea Janet, mfalme wa mbinguni. Tunakuomba ukaweze kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Maisha yao ninayaweka huru katika jina la Yesu Kristo, maana kuna kile wanachoonyesha, wanaweza wakaonyesha ya kwamba hivi ndivyo Mungu umefanya. Ninakuomba katika jina la Yesu Kristo, hawawezi wakafika hapa, lakini huwa wanafika kwa nguvu na uwezo wako, huwa wanasimama na sisi kila wakati, hata they are concerned wakati tunakosa kuwa on air. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu kawakumbuke wanapotoka na wanaporudi, familia zao ukazikumbuke katika jina la Yesu Kristo. Wanapokuita mfalme ukawaitike, mbariki na David katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni wabariki watoto wake, wabariki na nyumba yake yote katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu ya Mama Julie, mfalme wa mbinguni, ukamkumbuke leo katika jina la Yesu Kristo. Amesema tumkumbuke mbele zako, na tunaomba ya kwamba ukamkumbuke sasa. Nyosha mkono wako wenye rehema ukamguzie maisha yake katika jina la Yesu, yakachukue mkono mpya in Jesus mighty name. Wale watu wote wanaohangaika leo ninawaombea ya kwamba kwa kuruhusu uchukue usukani katika maisha yao, wote wamebarikiwa, na wote waliobarikiwa na Bwana hawawezi wakalaanika. Katika jina la Baba, katika jina la Mwana na katika jina la Roho Mtakatifu tunaomba haya na kuamini. Amen and amen. Amen and amen. Kama unapigia Yesu makofi, piga makofi yenye afya. Kama unapigia Yesu makofi, inua mikono yako juu vizuri, pigia Yesu shangwe na vigelegele vizuri. In the name of Jesus. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom, shalom, shalom. God.